Shalom, Mungu wa mbinguni akubariki mahali popote ulipo. Karibu katika mfululizo wa wiki hii ambayo ni wiki ya maombi yanayodhihirisha miujiza. Yes, kuokoka kwenyewe ni muujiza. Kwa hiyo inabidi mtu aliyeokoka aishi maisha ya miujiza, sio halali tukaishi maisha ya kawaida wakati sisi ni supernatural beings, ni viumbe vya kiungu, viumbe vya ajabu. Kwa nini tuishi maisha ya kawaida? Lakini so kuna style fulani ya maombi ambayo inadhihirisha, inafunua, inaachilia miujiza katika maisha yetu. Ndio tumekuwa nayo wiki hii, na leo ikiwa ni siku yetu ya tano, ninakusisitiza kurudia clip zetu zilizopita katika siku nne zilizopita, na leo ni siku yetu ya tano. Haleluya. Na ninamwamini Mungu kwamba kwa kufuata hizo, hata kama zingeishia hapo tu, bado ungeishi maisha ya miujiza sana. Lakini Mungu ni mwema, tuko mpaka leo, tuko kesho, mpaka siku saba. Haleluya. So siku ya leo tuko na fungu ambalo Mungu ametujalia kulichunguza na kulijua kuhusiana na maombi yanayozalisha miujiza, na hili hapa linasema kwamba funguo ya sifa na utukufu. Yes, funguo ya sifa na utukufu, jinsi ambavyo inaweza kusaidia wewe kuishi maisha ya miujiza. Funguo ya sifa na utukufu. Karibu sana katika kipindi chetu, funguo ya sifa na utukufu. Haleluya. So nitaenda moja kwa moja kuanza somo letu la leo, na tutaomba kadiri Mungu atakavyotujalia hapo mwishoni, lakini ama hakika unakwenda kuishi maisha ya muujiza katika jina la Yesu Kristo. Okay, funguo ya sifa na utukufu ndio ikoje hiyo? Nataka ujue tu kwamba mgogoro wa Mungu na watu wakuu na watu ambao alishawainua mara nyingi umekuwa katika kumrudishia yeye heshima, kumrudishia sifa. Yes, Mungu anataka akupe wewe utajiri, anataka akupe wewe heshima, akupe watoto, akupe kile kitu unachokihitaji. Lakini kuna kitu anachokitaka kutoka kwako, anataka heshima, anataka utukufu. So mgogoro umekuwa mkubwa sana kati ya watoto wa Mungu na Mungu, na mgogoro huo umejikuta sana katika kumrudishia Mungu utukufu. Kwa tunaona katika historia hata ya watu wakuu wa zamani, changamoto yao ilikuwa hapo tu, kumrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo unaona Mungu anakuwa radhi kung'oa utawala huu na kuingiza utawala mwingine kwa sababu tu ya kitu kinaitwa kumrudishia Mungu utukufu. Kwa mfano unaposoma katika, yes, hii ni Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 12, sorry. Kuanzia mstari wa 21. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, okay, mstari wa 21 anasema hivi: basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. See? Kwa hiyo huyu bwana alitendewa muujiza na Mungu, alipewa sauti ya ajabu ambayo watu wakisikiliza walikuwa wanahisi ni sauti ya Mungu. Alafu watu wakamsifia kwamba no, hii ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu. Hasa pale Mungu alichotegemea, alitegemea Herode asitwae ule utukufu kwamba ya mimi ndio Mungu, sasa mimi ndio. Alitegemea arudishe ule utukufu kwamba oh jamani, sio mimi. Yote haya ni kazi ya Mungu. Yote haya ameyatenda Mungu mwenyewe kwa kuamua kwake. Arudishe utukufu kwa Mungu. Lakini huyu jamaa kwa sababu ya kurudisha utukufu kwa Mungu, malaika wa Bwana akaja akampiga chango hapo hapo akafa. Kwa hiyo mgogoro ukawa ni kurudisha utukufu. Mungu hana shida katika kukutendea wewe muujiza, katika kukuinua na kufanya ukawa mkuu na ukawa na sauti yako inaogopwa na kutetemeka kama Herode. Lakini je, ule utukufu utampatia nani? Utabaki nao au utampatia yeye anayehusika na huo utukufu? Haleluya. Kwa hiyo changamoto sasa imekuwa kwenye utukufu unakwenda kumpatia nani? Yes. Ukiendelea kushikia utukufu, basi either unazuia Mungu asikuinue zaidi ya hapo, kwa sababu huo ndio ukawa mwisho wa Herode. Herode akafia hapo, si kwa sababu ilikuwa siku yake ya kufa imefika, lakini ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa utukufu wa Mungu. Lakini laiti ule utukufu angelupeleka sehemu sahihi, Mungu angelimuongezea zaidi ya pale alipokuwa. Kwa nini Mungu hawezi kukuongezea? Kwa sababu ya kitu aka kanakoitwa utukufu. Unapeleka wapi utukufu? Haleluya. So Warumi sura ya 9, Warumi sura ya 9 ukiangalia mstari wa 17 hapa anasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili. Nilikusimamisha wewe Farao, ulikuwa vita, watu wengi walikuwa wanakuchukia, ulikuwa upendwi, ulikuwa huna nguvu za kujisimamisha wewe Farao, lakini mimi nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nioneshe nguvu zangu kwako na jina langu litangazwe katika nchi yote. Kwa hiyo kupitia wewe Farao, Mungu nimekusimamisha ili kwamba niweze kuonesha nguvu zangu, niweze kuonesha nguvu zangu kwako. Sawa? Sio kwamba niweze kukuonesha kwamba wewe ni hodari, hapana, ila niweze kujionesha Mungu kwa kwamba mimi ni hodari. Sasa je, utakuwa na hiyo hekima ya kunipisha nionekane mimi kwamba ni hodari, alafu wewe ukakaa nyuma yangu? Unayo hiyo hekima? Kama huna hiyo hekima, uwe na uhakika kwamba unaelekea kupoteza pambano, unaelekea kupoteza ukuu, unaelekea kupoteza. Kwa sababu gani? Nilikusimamisha kwa kusudi hili ili nioneshe nguvu zangu. Mimi nataka nikwambie, Mungu anataka kuinue, lakini anaangalia moyo wako. Je, utampisha Mungu aoneshe nguvu zake? Yes, hilo ndio swala la msingi. Nikusimamisha kusudi hili ili kwamba nioneshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Je, kupitia Mungu ambaye anaenda kukutendea, je, jina lake linakwenda kutangazwa? Okay? Unaenda kujisifia wewe na kujitangaza wewe, au utamtangaza Yesu atakapokuwa amekuachilia na kukuinua na kukutendea miujiza na ukuu ukawa upande wako? Je, ule utukufu atapewa nani? Jina la nani litaonekana kubwa kupitia hicho kitu ambacho unataka Mungu akutumie wewe kufanya? Unataka Mungu akuinue, unataka Mungu akufanyie muujiza. Swali ni kwamba je, jina la Mungu linakwenda kutangazwa kupitia wewe? Hiyo ndio kitu cha muhimu sana. Na kimekuwa kikileta mgogoro sana, Mungu akiwashusha watu kutoka kwenye enzi. Mungu akamuua Farao pia kwenye maji kwa sababu alitia roho ngumu asitake kumtukuza Bwana, kwamba ni kweli anaona kabisa huu ni mkono wa Mungu, lakini akatia shingo ngumu. Kwa nini? Hiyo ndio sababu ilipelekea kifo chake. Haleluya. Lakini mwangalie jamaa huyu anaitwa Nebukadreza. Nebukadneza anapatikana katika Danieli sura ya 4 all the way mstari wa 29. Danieli sura ya 4 mstari wa 29, neno la Bwana asema baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Sikiliza hapo kaneno, uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, yani bado hata hajalitoa, lipo kinywa cha, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadreza, maneno haya umeambiwa wewe, ufalme umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika falme za wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Okay? Kwa hiyo Mungu amemwinua huyu kijana, ameanza kutawala kihistoria, ametawala dunia akiwa na miaka 25, ameanza utawala. Lakini Mungu ndiye aliyemuinua, lakini akasahau. Akasema, je, si mimi niliyejenga kwa uwezo wangu na kwa ajili ya utukufu wa enzi yangu? Hakuna tena utukufu wa Mungu, utukufu wa enzi yangu. Anyway, mwingine hawezi kutumia maneno hayo, lakini ndicho anachokimaanisha kwamba mwisho wa siku yeye ndio yeye, yeye ndio mwamba, yeye ndio anajua kuombea mapepo, yeye ndio anajua kutenda miujiza, yeye ndio anajua neno la Mungu, yeye ndio anajua biashara bwana, yeye ndio anajua dili za hapa mjini, yeye ndio mjanja. Akaambiwa maneno haya unaambiwa wewe Nebukadreza, utafukuzwa mbali na wanadamu, ili upate kujua kwamba aliye juu ndiye anayetawala katika falme na miliki za wanadamu. Sikiza nikwambie, ili Nebukadreza aendelee kuishi, haya yalikuwa ni maisha ya muujiza kwa Nebukadreza, kuinuliwa kiasi kile ulikuwa ni muujiza, lakini ule muujiza ulikuja kwa sababu hii moja, kwamba Bwana alitaka ajitwalie utukufu kupitia muujiza huo, lakini Nebukadreza hiyo hakuweza kuelewa. Yeye akajitwalia utukufu kupitia muujiza wa Mungu na muujiza wake ukapotea hapo hapo. Akaenda likizo miaka 7 mpaka alipotambua ya kwamba aliye juu ndiye anayemiliki katika falme za wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo mgogoro kati ya Mungu na watu wake umekuwa sana kwenye utukufu atapewa nani. You see? Utukufu atapewa nani? Ni kweli unaomba Mungu akufanyie hiki, Mungu akufanyie muujiza Mungu, lakini swali ni kwamba utukufu atapewa nani? Na unasema Mungu akinitendea nitampa utukufu. Dalili zinaanza saa hizi kabla hajakutendea. Hivyo unavyohisi hajakutendea, utukufu anapewa nani? Hiyo ni dalili tu kwamba hata Yesu alisema hivi, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu hata katika lililo kubwa pia. Kama huwezi kumpa Mungu utukufu kwa sasa, amekupa pumzi, amekupa uhai, unakula chakula, unalala, huwezi kumpa Mungu utukufu kwa haya. Hata hayo makubwa unayoyasema, sidhani kama utampatia Mungu utukufu. Anyway, tuendelee na somo. Okay, so kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu ya kanuni moja. Mungu hatashiriki utukufu wake na mwanadamu. Hiyo ndo kanuni yake. Mungu hatashiriki utukufu wake na mwanadamu. Yaani hiyo ashaikataa. Utukufu wangu mimi ni wangu peke yangu. Kwa hiyo utakapojitokeza kama unataka kushirikiana naye, anakukata mapema sana, kwa sababu kanuni yake ni kwamba Mungu hatashirikiana utukufu na mwanadamu. Hiyo ni za Isaya 42 mstari wa 8. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Utukufu wangu sitampa mwingine, yani utukufu wangu utaendelea kuwa wangu, utukufu wangu utaendelea kuwa wangu, utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Mimi ndimi Bwana nimesema, jina langu ndio hili, utukufu wangu sitampa mwingine. Kwa hiyo ikitokea wewe sasa unaanza kuchukua utukufu ambao Mungu amesema ni wake, basi wewe na uhakika umejikatisha mwenyewe kuendelea kuinuliwa na Mungu, na baada ya hapo hautaendelea kuona miujiza ya Mungu kama ambavyo ungeweza kuona. Kilichokuzuia sio tu uchawi, sio dhambi fulani uliyoitenda, hapana, ni kwa sababu ya haujawa makini na utukufu. Utukufu unatakiwa ubaki wa Mungu tu, sifa apewe yeye tu awezaye kutenda mambo makuu mno kuliko tuyawazayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Yes, Musa pia hakuweza kuingia Kanaani kwa sababu ya kako kitu tu ambako Mungu alisema hukunistahi. Hukunistahi. Maana yake nini? Hukunipa utukufu. Ako tu ndio kalimzuia Musa mwenyewe hakuweza kuingia Kanaani. Musa, naongelea Musa, hakuweza kuingia Kanaani. Kwa sababu gani? Mungu anasema kabisa, haumkunistahi wewe na Haruni wako, hamtaingia. Kwa sababu gani? Hamkunistahi. Hesabu sura ya 20 mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowaapia. Okay? Yes. Kwa kuwa hamkunistahi, hamkunipa ninachostahili. Anafafanua vizuri katika Hesabu 27 mstari wa 14. Anasema kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa la Sini, wala mateto ya makutano, wala hamkunistahi. Sawa? Hapo majini mbele ya macho yao hamkunistahi. Kwa hiyo kwa sababu hamkunistahi, hamwezi mkafanyaje? Hamwezi mkaingia patakatifu pangu, hamwezi mkaingia Kanaani kwa sababu tu hamkunistahi. Kwa hiyo ili waweze kuingia Kanaani, waone muujiza wa kuingia Kanaani, walitakiwa wamstahi Bwana. Sinanielewa? Ili muujiza wa kuingia Kanaani uweze kutokea katika maisha yako, Bwana anategemea unampa stahiki zake. Na stahiki zake ni nini? Ni utukufu kwa hata haya ambayo ameshakutendea mpaka sasa. Daudi anasema nina akili nyingi kuliko wakufunzi wangu kwa sababu shuhuda zako ninazitafakari. Yaani shuhuda ni kwamba haya ambayo umeshayatenda Bwana siyachukulii poa, ninayatafakari, ponda, ninatafakari, ninayameza, ninatafakari kwamba hivi imekuweje Bwana amenipa uzima, imekuweje Bwana ameniponya, imekuweje haya ambayo amekutendea tayari. Daudi anasema kilichofanya mimi nina hekima na akili kuliko wakufunzi wangu, ninatafakari shuhuda za Bwana. Haleluya. So hachukulii poa, anajaribu kumpa Mungu utukufu, anampatia Mungu utukufu katika haya kwanza, kabla hayo mengine, haya kwanza yaliyoko hapa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hatashiriki utukufu na mtu mwingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini katika kuhakikisha Mungu unampa utukufu, sio baadaye, leo, alafu atakuamini na nature itakuamini, alafu utaanza kuona mambo mengine makuu yakiendelea katika maisha yako. So sasa kumekuwa na kufanania kati ya kumpa Mungu utukufu na kupokea muujiza. Wakati mwingine Watu walianza kwanza kumpa Mungu utukufu kabla ya muujiza, afu muujiza ukafuata. Wakati mwingine ulianza muujiza kwanza, alafu utukufu ukafuata. Okay? Yes. Ulianza kwanza muujiza, afu watu wakaja wakamtukuza Mungu baada ya muujiza. Au watu walianza kwanza wakamtukuza Mungu, afu baadaye muujiza ukafuata. Lakini haiwezekani muujiza na kumtukuza Mungu vikatoka, ukavitenganisha. Ukivitenganisha basi Mungu atamuondoa yule aliyemweka. Tumeona hapo jinsi alivyoondoa kina Farao, wakina Nebukadnezar. Na Musa pia akaondolewa asiingie Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu ulianza muujiza alafu yeye hakufuatisha nini? Utukufu. Okay? Yes. Kwa hiyo muujiza na utukufu siku zote vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo itategemea sasa uko upande gani. Kama Mungu ameshakutendea muujiza, mimi nakwambia anasubiri utukufu. Lakini kama pia wewe unasubiri muujiza, basi anza na utukufu. Okay? Kwa sababu muujiza na utukufu vinaenda pamoja. Sawa? Havitengani. Muujiza na utukufu. So, nataka tuangalie baadhi ya maandiko afu ambayo yanajaribu kulieleza wazo hilo. Okay? Hebu kwanza tuangalie jinsi ambavyo miujiza ilipotokea, watu moja kwa moja walienda wakampatia Mungu utukufu. Yaani kwa maana kwamba miujiza ilitangulia alafu utukufu ukafuata. Kwa mfano, unaposoma katika Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 9. Oh my God. Mathayo sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Unaona hapa muujiza unatangulia alafu utukufu unafuata. Lakini mpate kujua ya kuwa mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupoza, ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka mara akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipoona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Okay? Kwa hiyo hapa huyu jamaa anaponywa kwanza, alafu makutano wanamtukuza Mungu. Kwa muujiza ulitangulia, alafu utukufu ukafuata. Lakini kisa hicho pia kinatokea katika Mathayo hiyo hiyo sura ya 15 mstari wa 30 na 31. Tunaona muujiza unatangulia alafu utukufu unafuata. Yes. Anasema hivi, wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu, walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu. Kwa unaona waliona muujiza wakafanyaje? Wakamtukuza Mungu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama tayari Mungu ameshafanya muujiza katika maisha yako, alafu haumtukuzi, unamwambia Mungu ondoa muujiza huu katika maisha yako. Kama tayari Mungu ameshakuinua, Nebukadnezar alimuinua kwa mfalme, lakini huenda Mungu wewe hajakuinua kwa mfalme, lakini amekuinua, amekupa watoto, saizi unaitwa baba, saizi unaitwa mama, unaitwa mke, unaitwa mume. Mungu amekuinua katika hilo eneo. Unamtukuzaje Mungu? Kama hutaki kumtukuza Mungu, maana yake unamuita Mungu ondoa hiki kitu, kwa sababu haiwezekani ukaanza muujiza alafu usifuate utukufu, kwa sababu muujiza na utukufu vinaenda hand in hand, mkono wa kulia na wa kushoto, mguu wa kulia na kushoto, lazima viende vyote pamoja. Kwa hiyo angalia yale mambo ambayo Mungu amesha kukutendea kwanza, umpatie utukufu. Haleluya. Yes, umpatie utukufu, kwa sababu la sivyo unafanya kama alivyofanya Nebukadnezar au alivyofanya Herode. Mungu alimpa sauti kubwa, sauti sijui ya kutisha, lakini hakumpa Mungu utukufu, ikabidi aondolewe uhai wake kabisa. Kwa nini? Utukufu. Mara unapotokea muujiza ukatangulia, uwe na hakika Mungu anasikilizia utukufu, anasikilizia shukrani, anasikilizia sifa unampa. Luka sura ya 7 mstari wa 14. Luka sura ya 7 mstari wa 14. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuamuru inuka. Nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Lakini nitaka uone hapo neno wakamtukuza Mungu baada ya kuona nini? Muujiza. Kwa hiyo mara ulipotangulia muujiza, watu walimtukuza Mungu. Lakini kwa upande mwingine tena kuna wengine walianza kwanza kumtukuza Mungu alafu ukaja muujiza, kwa sababu ni swala tu la mguu. Ukitangulia mguu wa kushoto basi utakuja wa kulia, ukitangulia wa kulia basi utakuja wa kushoto. Sasa unanipata pale. Unahitaji muujiza katika eneo gani? Basi anza kumtukuza Mungu kana kwamba huo muujiza umeshatokea, alafu utaona jinsi ambavyo huo muujiza hauna namna isipokuwa lazima utokee, kwa sababu muujiza na utukufu lazima viende pamoja. Mtu wa kwanza ni mtu anaitwa Yehoshafat. Yehoshafat tunamsoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, sura ya 20 ukianzia mstari wa 21 hapa. Unaona Yehoshafat anatanguliza praise team, wanampa Mungu utukufu, alafu muujiza unafuata, wanashinda vita. Anasema hivi, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu wake, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu yao wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Okay? Mstari wa 22 unaongea vizuri kabisa. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaleta waviziao. Kwa hiyo walipopeleka utukufu, walipoanza kuimba na kusifu, hapa sasa ilitangulia sifa, ilitangulia utukufu, kumtukuza Bwana, alafu kafuata muujiza, wakashinda vita. Sijui una vita gani katika maisha yako. Pengine unamsubiri Bwana atende, alafu uje umtukuze, lakini mimi nakupa mbinu nyingine. Unaweza ukaanza kumtukuza, alafu ile manifestation ya vile vita ukaiona. Hallelujah. Oh my God. Anza kwanza kumtukuza Bwana. Yes. Kwa kupigwa kwa Yesu nilipona. Anza kumshukuru Bwana kwamba kwa kupigwa kwa Yesu nilipona. Sio ili upone, ni kweli kwa kupigwa kwa Yesu ulipona, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini umepungukiwa kwa kitu kinaitwa kumtukuza Mungu. Anza kumtukuza Bwana, alafu utaona ile manifestation inavyotokea kwa nje kwa haraka. Kwa sababu gani? Ni mguu na mguu. Haiwezekani ukaenda mguu wa kulia tu usitembee na wa kushoto, au ukaenda wa kushoto tu usitembee na wa kulia. Sifa na utukufu, okay, ni mguu mmoja, alafu muujiza ni mguu wa pili. Utakapotanguliza huu, uwe na hakika Mungu atatanguliza huu. Sawa? Yes, lakini tatizo ni pale ambapo Mungu ametanguliza huu, wewe hata huu uleti. Kwa hata huu nao anauondoa sasa. Hallelujah. Yes, lakini tunafahamu habari za Yeriko kwamba walitakiwa kupiga kelele. Kelele ni ishara ya kumtukuza Bwana. Walitakiwa kupiga kelele ndipo ule mji, ule kuta zianguke. Kwa nini ya nini? Ni watu wenye imani hawa ambao wanamtukuza Mungu kabla hata hawajaona kitu, wanamtukuza Mungu. Inasema hivi katika mstari wa 16, Yoshua 6 mstari wa 16, hata mara siku ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele kwa maana Bwana amewapa mji huu. You see, pigeni kelele kwa maana Bwana amewapa mji huu. Wanapiga kelele za kushangilia kwamba Bwana amewapa nini? Mji huu. Kwa maana neno mengine ni kwamba wanamtukuza Mungu kwa kupewa mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana. Okay, nanyi msikose, okay, na kujiepusha na kitu kilichoweka wakfu. Basi wakapiga kelele, mstari wa 20, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Ikawa hapo waliposikia sauti ya tarumbeta, na hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika nchi, kila mtu akaendea kukabili mbele, wakautoa huo mji. Lakini haya yote yalitokea nini? Ilitangulia sifa. Walipokuwa wakiimba, walipokuwa wakipiga tarumbeta, kishangilia Bwana kwa ajili ya ushindi, ndipo ukuta ukafanya nini? Ukaanguka. Mimi sijui una ukuta gani katika maisha yako ambao unakuzuia. Mwingine ukuta wake ni kwamba amekaa kwenye wheelchair, hawezi kutembea. Huo ni ukuta. Lakini nataka uanze sasa kumtukuza Bwana kwamba nakushukuru Bwana, umeniponya, naweza kutembea, naweza kuruka, naweza na kukimbia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Baba, anza kumpa Mungu utukufu hapo hapo ulipokaa. Pengine ukuta wako ni kwamba hauna kazi, anza kumpa Mungu utukufu kwa ajili ya kazi. Pengine ukuta wako ni kwamba hauna chochote kinachoendelea katika maisha yako, anza kumtukuza Mungu kana kwamba kila kitu kinaenda sawa katika maisha yako. Ghafla utakuta ule ukuta unaanguka. Peace, alafu nakupisha uende, kwa sababu haiwezekani ukaanza utukufu alafu usije muujiza. Siku zote muujiza na utukufu vinaenda hand in hand, mkono kwa mkono. Muujiza na utukufu vinaenda mkono kwa mkono. Kwa hiyo ukifanikiwa kuanza na muujiza, uwe na uhakika utukufu unahitajika. Lakini ukifanikiwa kuanza na utukufu, uwe na uhakika muujiza unahitajika, unafuata, unafika tu. Hallelujah, oh my God. Ribo shike ni misanda krasta pasaiteli kenshuri emara zalumala krasokopo shiketi enebisto horre shanga la manibisekete bisheni krosto poshaki shaki dikizimina krosto poshangala pitais. Oh yes Lord, nakupenda Bwana. Mfano wa mwisho tuutoe katika kitabu cha Hesabu, yule nyoka wa shaba ambaye alitakiwa kuinuliwa juu na Musa, alafu ukimtazama akiwa juu unapona. Kwa nini usimtazame akiwa chini? Na unatakiwa umtazame akiwa juu. Na tunafahamu kwamba huyu ni Yesu Kristo. Unatakiwa umtazame Yesu Kristo katika ukuu wake, katika ujuu wake. Akiwa juu manake mtazame katika Ukuu. Ukifanikiwa kumuona Yesu katika ukuu wake, ukamtazama, ukamsifu katika ukuu wake, haiwezekani muujiza usionekane, usimanifest. Haleluya. Mstari wa 8, Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi, aitazamapo ile iliyo juu ataishi. Basi Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya nchi, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, mtu alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Yohana sura ya 4 mstari wa 13. Yohana sura ya 4 mstari wa 13, twende hapo tuone. Oh my God. Yetulabashanda klaste bisindi clusters. Yes, iketibishanda cluster mashondo clusters. Yes. Orikata majanda cluster mosopli. Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Yohana sura ya 3 mstari wa 14, sorry. Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Na kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Sawa? Yani mfano wake ni ule Musa alivyomuinua nyoka jangwani. Musa alimuinua nyoka jangwani, ni kwamba hivi ukimtazama, ukaacha kutazama matatizo yako, ukaacha kutazama nyoka wa moto aliyekuuma, ukamtazama Yesu, sio ukamtazama tu namna ya kawaida, ukamtazama katika kuwa juu kwake, katika kuinuliwa kwake, ukamtazama katika kuinuliwa kwamba Bwana. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina linalopita majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Oh my God! Kwa hiyo hili jina ni kubwa mno kuliko majina yote, kuliko majina ya magonjwa, majina ya kansa, majina ya matatizo, umaskini na nini, vyote hayo ni majina. Jina la Yesu limetukuka. Oh my God, how is this? Hii inakuwaje jina la Yesu mbona liko juu sana? Ukianza kutazama katika juu ya, katika kuwa juu kwa Yesu Kristo, lazima sumu za nyoka wa moto zikuachie. Haleluya. Sijajua nyoka wa moto amekuuma katika eneo gani la maisha yako, huenda ni afya, lakini nataka nikwambie, ukimtazama Yesu akiwa ameinuliwa juu pale, akiwa ameshinda, amesema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, pale juu, ukaona ukuu wake pale kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye ndiye anayetuombea. Haleluya. Hapo magonjwa hayana nguvu, sumu zote hazina nguvu kwako, zinayeyuka, zinakuacha ukiwa mzima. Namaanisha tu ukaanza na kumtukuza Bwana na kumpatia utukufu, hakuna namna ambayo huku chini hautaona muujiza ukijitokeza wenyewe. Haleluya. Orikaya basinda bashakata masekete rabo shakate nimesitilia pakayodobosa rikanti pishene nibede karabataposhokono musikaramai. So nataka katika muda huu mchache sasa tuwe tukafanya maombi. Oh my God. Rika chama zakana mazeke tili pishai arabishai zekenti ya blaso komprosha kana madike didi radike didi krasta kashama na krastiobo rastiobo saka na mashaka na madike dio ramantika dios kompo shaka la manifeste. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umesema na sisi usiku wa leo. Rikati mishini Kristi kusomritaika aramataike ni mishente kedibisheni krosto rasi keshama na poza kala manipetia rakana mazeke tios kompo shanakata. Ndivyo ninavyojua kwamba muujiza iko upande wetu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana sasa tunaanza na kutukuza jina lako Baba. Rakota poshaka na masentike pesa kantal. Asante kwa sababu Bwana umekwisha tubariki katika uchumi, umetubariki katika mahusiano, umetubariki katika afya, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaliinua jina lako kwa kuwa Bwana umekwisha kutuponya, umetufanya kuwa na afya kamili katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa ajili ya yule aliyekuwa hawezi kutembea, kwa sababu sasa mifupa yake imekwisha kuponywa naye anaweza kutembea. Baba, nakupa utukufu kwa sababu ya yule aliyekuwa hana kazi, kwa sababu sasa Baba umekwisha kumpatia zaidi ya kazi. Bwana umempatia heshima na utajiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu yule aliyekuwa anasumbuka na magonjwa, hatimaye Mungu naiona afya katika mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Naona afya katika mwili wake, naona mifupa yake ikiwa na afya na kila kiungo cha mwili wake ikiwa na afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Orika shabaneke bisende krozo razo sakate bishende kete paya katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakutukuza Baba, nakuimbia sifa, wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa vile ambavyo Bwana hujatuacha tukawa maisha chini, lakini Bwana umetutoa chini, Mungu ukatuweka juu katika jina la Yesu Kristo. Ukaniambia ya kwamba Ufalme utakuwa baba zako za kulea na malkia utakuwa mama zako za kukulea, nao watainama mbele yako na kulamba mavumbi ya kiatu chako, nao watajua kwamba mimi ndimi Bwana niliyekuita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riko zika damaso topochi kidala radidia pasakondolobochikela rakachakaila dipaso kompresheti piola ratu piola kreste keshiolo kombaized ras kombailes dia dibaso komposha kala rakala basaka tebe sheke time saitaya rama saitaya krasta kama sete kaya. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumtukuza Mungu kwa kile ambacho unataka kitokeze katika maisha yako. Amini kwamba Bwana ameisha kutenda, na hivyo anza kumtukuza Bwana kana kwamba amekwisha kutenda. Ripo sakata basheke dibesaya rabo shakando bosika limeshea ribo sakata bashaka na malaya rimo riaba saka la bosheke dieba raba sheki dibasanda likanda rikanaba likanja bosobo likene rikanda basika libashano krozo razo soko brisha kana masikataya rako sakate besheke dibisita riko sako topo shaka na masita. Baba sante, umetenda yaliyo makuu Baba, umetenda yaliyo makuu Baba, hatuko kama vile tulivyokuwa mwanzo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, umetuhamisha na umetupeleka hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikanse bashana barikadobosiza rabosizo koposha kana basizo rika zamosa kalabashike ni bidiobo rabo diopo saka na masheke tila rama sakale besheke tili kizaya riko zaka na masike dile baba rapapo shaka tipe sekete rapapo sheke tipe seketa rapapo shako topo sekete rapapo shaka lala rapo bobo sheke dide rika na mazeke dili rama dili kresa baba raza bakata bashe raba sheke tepe sekete raba shokotopo sekete raba shokotopo sekete raba shakatopo sekete kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, umetenda leo makuu. Jina lako nalitukuza Baba na kuliinua. Natambua makuu uliyotenda katika maisha yangu. Riposha na ande klepistik ande bishene Kristo posai. Natambua makuu ambayo umeyatenda kwa mama huyu, umeyatenda kwa baba huyu Baba. Jebulikende mesende Kristo, kijana huyu hayatakuwa vile alivyokuwa. Akrozopo shakana mazeke tilia rapo shakatilia bisando rabisando krosto boshei emisandia krasto komba jani kamboli ensit imba rimba sekele bishando rando sakata masheketili jatulia klostobosa rastobo seketikech rakata bashakanama emeistelia marakajo oyokolomoniketi. In Jesus mighty name. Amen. Ubarikiwe sana na Yesu Kristo. Na itwa Simiton Ndimbwa. Kwa maswali zaidi na maombi zaidi utanipigia kwa namba 0768 150 221. Lakini pia kwa namba hiyo unakaribishwa kushiriki kwa sadaka yako ili tuweze kuwafikia na watu wengine kupitia njia ya mtandao ambayo tumekufikia na wewe hapo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amina. Naamini kwamba hauko vile ulivyokuwa, lakini umehama, umeenda hatua nyingine. Sikiliza tena na tena, naomba tena na tena, utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Mungu Baba wa mbinguni akubariki sana. Amen.